Kwa maelezo walionipa ni kwamba nirudi tarehe 4 mwezi ujao, ambao ni wiki 2 kama wiki 2 zijazo, na nimedhaminiwa na Dr. Marcus hapa. Kwa niko nje kwa police bail, kwamba ni kosa, hakuna kosa la hivyo, ni mwendelezo ule ule wa kujaribu kuzuia uhuru wa watu kujieleza, uhuru wa watu kwenda mahala wanapotaka kwenye nchi hii, uhuru wa kuzungumza na watu ambao umetolewa kwenye ibara ya 18 ya katiba ya nchi yetu. Ni mwendelezo huo, mwendelezo wa kutengeneza mazingira fulani ya kidikteta kwenye nchi ambayo yanazuia watu kunani. Mimi ni mbunge, mbunge ni kiongozi wa kitaifa wa nchi, na ndio maana sheria zote zinamtambua mbunge kama mbunge wa Jamhuri ya Muungano, lakini unakuwa na point unayoiwakilisha. Sasa kwamba leo mimi ndugu Marcus ameandaa mkutano wa Injili, ameandika taarifa polisi, anaamini mimi Heche naweza kuwa mhubiri mzuri kwenye mkutano wake, akanialika kwamba Heche, naomba uje uwe miongoni mwa wahubiri watakaozungumza kwenye mkutano wangu. Ni kosa kwenye nchi hii. Sasa ukiwauliza ni kwa mujibu wa sheria gani, haipo. Mtu ameandaa kipaimara akasema, mimi bana Heche, wewe utakuja utakuwa msemaji kwenye kipaimara ya mtoto wangu. Mwingine ameandaa mkutano wa hadhara amesema Heche ndio atanisaidia kuhutubia hapa. Mimi nafikiri kingeangaliwa kosa kwenye yale unayoyazungumza, lakini kwamba umeenda kwenye mkutano umezungumza, hilo mimi sioni ni kosa, na halipo kwenye sheria za nchi hii, halipo kwenye katiba, halipo popote. Kwa nafikiri ni kupotezeana muda na ni kujaribu kutisha watu, hasa sisi viongozi wa vyama vya upinzani na wabunge wa CCM wanafanya mikutano tena joint.